Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanicheki kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako. Pia nimeweza kuandaa grupu la WhatsApp la pamoja tangia. Pia leo nikuonyeshe broker ambaye anamtumia mimi kuweza kutrade forex. Huyo broker ni Justmarket broker. Angalia link kwenye description, then join kupitia link yangu. Kama link Kigoma, naenda Play Store download app, then partner code utaweka hizo hapo. Nitakupa usaidizi kunaonyesha kuwa umecheza account. Sasa leo nataka tuweze kuangalia aina za supply zone. Kama tulivyokwisha kuweza kuangalia na jinsi ya kuweza kuchora supply zone, sasa leo tuangalie aina za supply zone ili kuweza kuongeza accuracy. Sasa kama tulivyokwisha kudiscuss supply zone nini? Supply zone ni eneo katika soko ambalo hutengenezwa ili eneo watu wana pay attention sana kuweza kusell. Inamaanisha bei ikifika katika ile eneo la supply zone, bei haitaendelea mbele, then itafanya reversal kwenye hii pointi ya supply zone. Kwa hiyo na watu ambao wanafanya reversal ya hizi bei ni wale major market participant kama big banks pamoja na financial institutions pamoja na hedge funds. Kwa hiyo wao always wanakuwa wanaendana na hizi supply zone pamoja na demand zone. Sasa bei ikifika katika hii supply zone huwa inafanya reversal. Sasa tuangalie aina kuu mbili za supply zone. Aina ya kwanza ni rally base drop na aina ya pili ni drop base drop. Rally ni rise na drop ni fall. Sasa tuangalie hii aina ya kwanza ambayo ni rally base drop. Huwa soko linatengeneza pattern yenye muonekano. Kwa hiyo soko linatengeneza sketch kama hii hapa. Kwa hapo kunakuwa kuna rally, rise, alafu kunakuwa kuna base. Sasa hii base ndiyo ambayo inakuwa supply zone. Alafu pia kunakuwa kuna hii drop. Kwa hiyo hii base ndiyo ambayo tunaichora hii supply zone. Then bei ikiweza kurudi na ikafika kwenye hii supply zone, tutaweza kuweza kusell. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunavyokuwa tunaweza kutrade kwa kuweza kutumia hii demand zone, na tunakuwa tumechora hii area of supply zone kwa kuweza kutumia hii aina ya rally base drop. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi tunavyoweza kuweza kuidentify hii supply zone pale tunapokuwa tupo katika market. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia hapo ni hiyo rally then base alafu drop. Ni kitu cha kuzingatia hizo hapo vitu vitatu hivyo. Na tuangalie aina ya pili ambayo inaitwa ni drop base drop. Drop nimesema ni fall, alafu base ndio ambayo inakuwa ni supply zone. Ukiangalia hapo drop utaona hapo imeweza kushuka kwa juu hapo, imeshuka alafu ikatengeneza base kama unavyoiona hiyo hapo, alafu baada ya kutengeneza base then ikaweza tena kudrop kama unavyoona hapo kwa chini. Kwa baada ya kuweza kutengeneza hii base umeona kuwa soko limeweza kudrop, na wengine hii base wanaita ni consolidation. Kwa utaona hapo imeweza kudrop, na hii base au consolidation ndiyo ambayo tunatumia hii last bullish candlestick kuweza kuchora supply zone. Then soko likija hapo kwenye hii supply zone tutaweza kuweza kusell na tutaweza kuwa tumeweza kupata matokeo ambayo tunataka. Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini Utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza soko la.